Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Ni mwendo wa takriban kilomita 50 kutoka katikati ya jiji la Mbeya kuelekea katika kijiji hiki cha Igurusi kilichopo kata ya Igurusi, bonde la Usangu, wilayani Mbarali, mkoani Mbeya. Kijiji hiki kama vilivyo vijiji vingi vilivyopo katika bonde la Usangu ni maarufu kwa kilimo cha mpunga. Asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo haya ni wakulima. Mazingira haya ndiyo yanayonifikisha maeneo ya mashambani. Kuna wakati nalazimika kuvua viatu ili niweze kupita katika barabara zilizojaa madimbwi ya maji na kufika huku. Nakutana na mzee Kenneth Andrew Ndingo. Huyu amepata kuwa diwani wa kata Igurusi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali na katibu uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya. Kwa sasa amejikita zaidi kwenye shughuli za kilimo, hususan kilimo cha mpunga.
Mtazamaji atapenda kujua faida itokanayo na shughuli zako za kilimo.
Ndio.
Hasa wewe kwanza ulikuwa ni kiongozi wa serikali, ulikuwa na mfanya biashara, hatimaye sasa hivi umeamua kujikita kabisa kwenye kilimo.
Na nilikuwa mfanya biashara. Ndio. Kwenye kilimo.
Labda unataka kueleza nini sasa ili umshawishi mwananchi mwingine wa kawaida kwamba aone kwamba tija iko shambani. Kama unataka mali utapata shambani.
Shambani. Nimekuwa kiongozi mara nyingi nikiwatumikia wananchi kwa kufanya kazi. Na nilikuwa na deni la CRDB Bank ambalo nilikopa muda mrefu, kwa hiyo ikapanda riba sio kawaida. Ilipopanda riba mpaka kufikia hela nyingi kabisa ambayo siwezi kulipa. Kwa hiyo nikaomba, nikasema jamani, munipe hela kidogo, na CRDB wakakubali. Kwa hivyo nikaanza kufanya kilimo. Kwa kweli kilimo kwa mwaka wa kwanza tu nilima eka 20. Nikapata junia 500. Nikauza kwa 100,000 moja. Nikapata milioni 50. Nikazidampu moja kwa moja kwenye katika eka 20 ambayo gharama yake kila kitu ilifika kama milioni 27.
Gunia 500 katika ekari 20.
Gharama ya kila kitu, kubeba, kununua, kukata, kufanya nini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba gharama ya maandalizi ya shamba na kipato ulichokipata kutokana na kilimo kimelipa fidia.
Kwa hiyo ndio kimelipa na kubaki hela ingine ambayo kwa kweli, kwa sababu mimi nilikuwa na madeni, kwa hiyo nimeidampu yote. Lakini kama nisingekuwa na madeni ningelipa na ningeweka akaunti ingine ile hela inayobaki. Kwa hiyo nikaona hata jina langu linasafisika benki. Sio kusema watu wote ambao wamekopa wamekula hela. Biashara zao wameanguka. Wameanguka katika kufanya biashara. Kama nilivyokuambia, mimi nina baa, nilikuwa napata 150,000. Sasa napata 20,000. Hata umeme haitoshi. Kwa hiyo katika kilimo, baada ya kuvuna, mambo mengi nafukia sana sana. Kwa hiyo wenzangu ambao ni wafanya biashara, ambao pengine wameteleza kwa namna fulani na namna fulani, waingie kwenye kilimo. Waingie kwenye kilimo, walime kilimo cha kisasa, waangalie wataalamu wanavyowashauri, watalipa madeni na wataishi maisha ya vizuri tu.
Kwa kifupi unasema kwamba kilimo kinalipa.
Kilimo kinalipa, mradi ufuate syllabus zake, kanuni zake. Hata siasa wanasema ufuate taratibu, sheria na katiba. Ukifuata vizuri utakwenda vizuri.
Wewe hapo unalima mpunga na umeeleza faida utakayoipata kutokana na mpunga.
Ndio.
Katika msimu mzima wa mwaka kuna kipindi ambacho hakuna kilimo hiki cha mpunga.
Ndio.
Unatarajia kufanya nini baada hapa kipindi kile ambacho kuelekea kwenye msimu ujao wa kilimo?
Nishaona hapa nimeisha lima bwawa ambao umeisha liokagua sasa hivi. Hili nataka kulima matikiti. Matikiti maji. Nitalima eka 5 kwa mwaka wa kwanza huu. Zitaniambia je, mwakani nilime kiasi gani? Na nikishavuna nitakuita uone. Na nikilima yale matikiti ya kiwembe na kwanza uone.
Umeshafanya utafiti kwamba
Nimefanya. Sana. Unajua hivi vitu Lazima ufuate kwa wataalamu, lazima ukubaliane na wataalamu. Usilime mwenyewe. Serikali imeshaweka wataalamu, wanashamba wengi hapa, ni namna ya kuwatumia. Kwa hiyo ukiwatumia wataalamu, mambo yako yatakwenda super.
Mbali na hili zao la tikiti katika bonde hili la Usangu, nadhani kitu gani ambacho kingine kinastawi? Mtu mwingine anaweza kashawishika kusema ngoja niende nikalime Usangu, naweza nikapata tija.
Hapa kuna vitu vingi, inategemea na maji umeyawekaje. Vitunguu vinakubali, bamia zinakubali, kila aina, mhogo unakubali, majimbi yanakubali. Kwa hiyo kila kitu unaweza kulima huku, mradi tu chanzo cha maji uyajue, iwe ni perfect ambayo yanaweza kutumika. Tungekuwa na mabwawa kama nchi zingine zinalima mabwawa, maji yote haya yanakwenda kwenye mabwawa. Nchi zingine zinalima mabwawa mengi, watu wangekuwa wanalima mboga mboga, matikiti, vitu vingi vingi, zote mboga mboga, vegetables zote zinakubali.
Kilimo cha umwagiliaji pia kinaweza kuleta tija sana katika bonde hili.
Hiyo ndio ya kwanza.
Okay, labda namna sasa ya kufanya kilimo cha umwagiliaji, unadhani nini kifanyike?
Sasa kwa nazo tusiseme sana serikali, sisi wenyewe tuwe tu wabunifu. Ukisema kila kitu serikali, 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 serikali ni nani? Sisi. Wewe ujigundulie, nataka kulima, nahitaji nini? Ni wakati gani? Wakati wa mvua, wakati wa kiangazi. Sasa ukiona sasa unakwenda hapa nitafute kitu gani? Kwa hiyo mimi baada ya kuona hapa nahitaji nilime, nikaona nichimbe bwawa la kwangu. Lakini nikisema ningoje serikali, serikali itafanya pale inapofika, lakini na sisi tufanye, kwa sababu ukisema serikali pamoja na watu na mimi na wewe,
Labda sasa miundombinu labda ya kilimo cha umwagiliaji, kitu gani ambacho kinahitajika? Labda wananchi wafanye nini? Kufuata mabenki kukopa au kuomba serikali mikopo ya serikali au namna gani wananchi wafanye nini?
kwanza waanze kidogo, kama wanavyolima mpunga, mbona wako waanze kidogo, waone hivi kweli nahitaji kuongeza, nahitaji niongeze, sio kukopa tu. Kukopa ndio wanakimbia sasa miji. Ukikopa tu bila kuangalia unaweza kukimbia ukaonekana tena umejiletea ugonjwa. Kwanza uwe na target mwenyewe binafsi, uangalie, je, hapa nikope serikalini? Mimi nilivyolipa mwaka jana nimekopa trekta
Hili trekta, okay,
la kwangu, nimekopa trekta, ndio maana nimelima Mjabaje eka 50 za mpunga, nazo eka 50 Mjabaje kule, hii milioni 76 nimelipa karibu milioni 30.
umekopa kwa milioni ambayo
Kwa hiyo sasa hivi wanadai milioni, kila mwaka nitalipa milioni 22. Kila mwezi wa 12 nitalipa milioni 22.
na ni kwa riba eh?
Kila mwezi wa 12. Kwa riba, riba. Biashara itakwendaje? Hela itakuja, hakuna hela ya mjomba hapo.
Okay, na mpaka sasa hivi umeshalipa nusu ya mkopo wote uliokuwa
Asijalipa nusu, mimi ilikuwa jumla ya trekta kutoka nafikia kwenye milioni 90.
milioni 9, okay.
Unalipa, nilipa 30. Kwa hiyo bado 60 hizi kuingia na nalipa na nini? Nafika kwenye milioni 67. Kwa hiyo ukijumlisha 22 na 700 milioni kila mwezi wa 12 utapiga hesabu.
Na umeweka target yako kwamba mpaka ikafikia mwaka gani unakuwa umeshamaliza kulipa deni?
Miaka mitatu aliyopanga takwenda kwa
Mzee Ndingo ameamua bila kupumzika wala kupumua kwa msimu wote wa mwaka aitumie vyema ardhi yake kujiingizia kipato na kujiinua zaidi kiuchumi.
nimechimba kwa ajili ya kazi moja tu, kwa ajili ya kumwagilia matikiti. Nikitoa mpunga ili niweze kuingiza matikiti. Lakini huu mbwawa kwa sababu maji yanatoka kwenye mfereji, samaki humu wametapakaa. Kwa hiyo wameingia samaki wengi ambao sijui idadi yake, nayo ni faida ya pili. Siwezi kusema kiwango gani, lakini samaki wengi wameingia, wala silishi chochote, hakuna kitu ninacholisha mule. Matakataka yanapokuja pale zinakula samaki. Kwa hiyo nitakachokipata baadaye ukija kunihoji ndio nitakwambia bwana.
Na kwa wewe ni mmoja katika wafugaji wa samaki, na kwa uzoefu wako unadhani faida yake inaweza kuwa ni maradufu?
Nafikiri itaweza kuwa marudufu kwa sababu kwanza kitu chenyewe mimi sijanunua mbegu. Mbegu amekuja automatic moja kwa moja kama alivyomo kwenye mpunga humo. Wamekuja moja kwa moja, wamekuta nafasi nzuri. Kwa hiyo ni faida ambayo kwa kweli unakuwa kama ulikuwa unatembea barabarani Umegonga juu ukaokota almasi.
Unaweza kutueleza sasa ajira kiasi gani umeizalisha kutokana na wewe kuwa mkulima?
Kwa kweli mimi nakubaliana na kusema hii ajira ya watu wengi inatokana kwenye kilimo. Kwa mfano hapa mimi kuna watu nakuaga nao 40, watu 40 wa kupalilia, na naweza kutumia karibu milioni 5 kwa muda wa wiki mbili. Expenses nyingi ambazo zinapatikana humu ni za ajira za watu mmoja mmoja. Kama ulivyoona umepitia pale, bado wamo watu wanafanya kazi. Mmoja anamwaga mbolea, mmoja anapalilia, mmoja unamuona ameendesha trekta anabeba mbolea kutoka kule. Kwa hiyo ninakuwa na ajira sipungui tangia nimeanza ajira, sipungui watu 10 kwa siku.
Wewe kihistoria ni mwanasiasa.
Ndio.
Baada ya kustaafu siasa umeamua kujikita huku kwenye kilimo.
Ndio.
Labda unawashawishi nini sasa wanasiasa wengine ambao baada ya kustaafu tu wanaamua kuona kwamba hamna njia nyingine ya kutafutia maisha?
Ndio. Kwa kweli mimi kwanza ni washauri. Kwanza usikate tamaa maisha. Kama wanavyosema wanasiasa, hata rais wetu anasema hela iko kwenye kilimo. Ukitoka kwenye siasa nenda kwenye kilimo. Mimi kama unavyoniona, nimekaa miaka 15 nikiwa mweka hazina wa mkoa wa Mbeya wa CCM. Nimekaa miaka 15 nikiwa diwani na nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri miaka 10. Lakini sikuwa na hali nzuri sana. Nilikuwa na tuposho nini nini. Nilikuwa madeni ndio haya yalikuwa yanapanda. Na weka biashara huko sisimamii vizuri, inapanda madeni nini, kama vingine ungekufa. Nataka nikueleze ukweli. Mimi benki, wakati naacha benki nilikuwa nadaiwa karibu milioni 90 na ambazo zingine wameiba, zingine mtu hakufanya vizuri, mkopo umepanda, hatukulipa kwa muda. Lakini niliposimama nikaangalia kilimo. Kilimo manake vitu vingi. Kilimo kufuga samaki, kilimo kunenepesha ng'ombe, kilimo. Naposema kilimo, unapokaa kama una nafasi, unaweka vitu vyote pale, lakini vinalipa. Nimesema mpunga kikawaida, kama unakuwa na eka 20 au 15, kikawaida usipungue junia 500. Na junia 500 huwezi kukosa laki laki kwa kila junia ambayo ni milioni 50. Wafanyakazi na nini, ni sema asilimia 50 itumike kwa wafanyakazi na kulipa vitu vingine vingine, bado unakuwa unaweza kuishi vizuri zaidi kuliko wewe. Unione mimi kamwili sasa hivi, hata ukichukua picha mlivyokuwa mnanipiga wakati ni mwenyekiti wa halmashauri, utaniona nilikuwa kama mzee mzee. Lakini sasa leo nimezaliwa mwaka 52. Ukiniona napiga kazi hapa, napiga kazi, sikai kuanzia jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikitoka kwenda nyumbani na najisikia safi, najisikia huru, hakuna mtu ananiumiza. Unajua ukiacha, ukisimama siasa, unatakiwa sasa unakuwa kama una relax. Sasa ukirelax, sasa fanya miradi yako sasa.